Kwani Simba hawana malengo hayo?
Unanielewa? Debora anastahili kucheza timu yenye malengo ya kuchukua ubingwa kwa msimu husika.
Waeleweshe hao wanaokutazama.
Hawa wananielewa, hana shida.
Ni kichwa ngumu huyo.
Huyu ndo atakiwa ajue kwamba Debora hastahili kucheza Simba hata theluthi.
Ila ndo anaipa uhai timu.
Debora amemachua kwenye football. Yaani ni mchezaji ambaye hivi sasa anatafuta nini? Tournament.
Kwani Simba hawataki tournament?
Kwa msimu huu? Kwa msimu huu Simba ardhi itageuka.
Kama walikuwa hawana hayo malengo, si wasingeshiriki kabisa.
Kwani Pamba si anashiriki? Pamba na malengo ya kuchukua ubingwa.
Kila timu ina malengo ya kuchukua ubingwa.
Wewe kwa mtazamo wako Pamba atachukua ubingwa?
Yawezekana, miujiza kwenye football.
Yaani kwa nini usimwambie Singida ukaja kumwambia Pamba wa mwisho?
Mambo yanaweza kubadilika raundi ya pili.
Kwa nini usimwambie Yanga kuja kumwambia Simba watano? Brother, mimi nawaambia ni tena, Debora hastahili kucheza Simba Sport Club.
Anataka kucheza Yanga.
Debora anastahili kucheza timu ambayo inatafuta ubingwa kwa msimu.
Kama Yanga.
Debora anastahili kucheza timu ambayo malengo yake ni makubwa kwenye mashindano.
Kama Yanga. Dosa tuambie.
Debora anahitajika kucheza timu duniani ambazo zinahitaji makombe tu.
Dosa, mbona unahamahama sana? Tumekuuliza anastahili kucheza wapi hapa Tanzania?
Hapa kama Yanga.
Maisha yamegawanyika katika sehemu kuu tatu.
Achana na maisha Dosa.
Sikiliza. Si umenipa mimi kujibu ile swali?
Tumekuuliza swali, hem nenda direct.
Hapa Tanzania.
Ngoja. Maisha yana sehemu kuu hizi tatu.
Mwana falsafa Dosa.
Lazima uelewe wewe malaika. Maisha yana jana ambayo hatuko nayo. Maisha yana leo ambayo ndio sasa hivi. Lakini maisha yana kesho. Maisha yana nini? Kesho. Kwa sasa Debora simuoni akicheza Yanga kwa hii leo. Lakini kwa kesho mimi nasema Debora ana nafasi ya kucheza Yanga.
Na atakiwasha kweli kweli.
Unanielewa?
Atakiwasha.
Leo Debora astahili kucheza.
Kwa wale kina Mudathiri, kina Duke Abuya wote unaweka pembeni.
Nimekuambia leo Debora hawezi kucheza Yanga. Lakini kesho Debora atakuja kucheza Yanga.
Mnamtamani wana Yanga?
Mimi sio na Yanga, mimi ndo namtamani.
Si wewe Manara na kuna wengine labda usioonekana.
Manara mimi sijamwangalia na sijathibitisha kama kasema, kwa hiyo siwezi nikamsemea. Lakini kesho kama ikitokea Lydia Ucho hatunaye, basi Debora anastahili kushikilia nafasi au tupate mtu zaidi ya nani? Ya Debora Fernandez. Wewe unanielewa vizuri?
Naelewa.
Ndio maisha yako hivyo. Jana, leo na kesho. Anachokifanya Debora pale Simba, Khalid Aucho ameshafanya miaka 15 nyuma. Lakini wana Yanga wanapaswa kujiuliza na kujua, je, Khalid Aucho ataendelea kucheza Yanga misimu minne mbele? Sasa unaanza kunielewa?
Mimi nakuelewa. Hawa huku watazamaji.
Hawana shida, hawana shida. Wewe umecheza mpira lazima ukuulize mara nne nne.
Na mimi nacheza mpira ni
Hayo hujui mpira. Wewe na Mediali sawa tu. Wewe na Kisugu sawa tu. Kwa hiyo mimi naamini kama kuna nafasi ya Debora kuja kucheza Yanga, na mimi ni msimu ujao atakuja kucheza Yanga. Ni kiungo mzuri, ni mchezaji mzuri, na mimi naenda mbali nasema kama Debora akimaintain status yake ya uchezaji, mimi namuona atakuwa ni kiungo bora wa msimu huu.
Okay. Msimu huu.
Unanielewa? Kama akiendelea kujitunza na kujilinda Debora, msimu huu atakuwa kiungo bora. Ametoa ushindani mkubwa na amewavusha Simba kwenye ile nafasi ambayo walikuwa na wanaweweseka. Simba tangu aondoke Mafisango, Simba wamehangaika sana. Wamekuja kina Mudhambiru, wamekuja kina Kanuti, wamekuja kina Kotei, lakini sasa kina Fraga ya. Lakini sasa Simba wamepata mtu sahihi kwenye ile nafasi.
Mbona kama umemsahau Chama?
Chama yuko juu.
Ha?
Chama eneo la juu, magician hiyo.
Yaani ile kuna msemo wako uliongea kwamba kuna jana, kuna leo, kuna kesho. Ni sawasawa kama mlivyokuwa mnamtaka Chama, mlianza jana mkamsahau, mkaja leo mkamsahau, lakini kesho yake mkampata.
Inshallah, inshallah.
Kwa kama ilivyokuwa kwa Chama ndivyo itakavyokuwa kwa Debora.
Inshallah, tuombe uzima. Tuombe uzima.
Siku hiyo utafanya sherehe Debora pia.
Debora mimi hata sipokuja Yanga, lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri.
Hafananishwi na Mudathir.
Wakicheza maeneo tofauti.
Hautamani kumuona labda akiwa pale akicheza na kina Stephane Aziz Ki?
Natamani sana. Na sio dhambi kutamani. Kwani speech ya mwisho ya Lydia Ucho msimu uliomalizika mnaikumbuka?
Hem, tukumbushe.
Lydia Ucho aliwahi kusema, mimi katika mchezaji ambaye natamani kucheza naye kwenye timu moja ni Clatous Chota Chama. Shida yenu nyinyi watoto 2000 mpira mfuatilii.
Kina Malaika.
Au huyu mtoto 2000. Chama sasa hivi yuko wapi? Kwa hiyo kama Manara naye amesadifu, kama Manara naye ameniunga mkono kuhusu Debora, tuseme inshallah ipo siku Debora atakuja kucheza Yanga. Ipo siku Debora atakuja kucheza Yanga.
Hem, tumalize. Tupo ni mzunguko wa 8. Mimi I wish nisikie top 4 yako itakavyokuwa.
Simba ya 5.
Sawa, eh?
Top 4 ya.
Top 4, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne.
Kwa hiyo msinipe nafasi mbili za juu.
Basi mbili.
Hizo hizo nne.
Wa kwanza Yanga, wa pili Simba, wa tatu Singida, wa nne Azam.
Watatu.
Umemaliza.
Nirudie.
Hem, rudia.
Wewe Malaika, nirudie.
Usirudie.
Wa kwanza Yanga, wa pili Simba, wa tatu Singida, wa nne Azam FC. Nawashukuru sana ndugu zangu.
Tunakushukuru sana Dosa Fernandez.
Asanteni sana. Hilo la kwako sasa.